Akifungua kikao kazi baina ya jeshi la polisi na wadau mbalimbali wa vyombo vya usafiri baharini na nchi kavu katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amesema kwa sasa wataalamu wameshakutana kwa lengo la kuleta mfumo huo hapa Zanzibar. Aidha, amelitaka jeshi la polisi kuondoa muhali kwa madereva wanaopatikana na makosa, kwani wamekuwa wakiachiwa bila kuchukuliwa hatua stahiki.
Niwaombe jeshi la polisi kuondoa muhali. Aidha, niwaombe mamlaka ya usafiri na usalama barabarani kuwachukulia hatua kwa kuwafutia leseni madereva watakaoonyesha kutojali sheria za usalama barabarani, ikiwa ni adhabu kwao na wengineo wapate funzo na kuepukana na tatizo hili.
Kamishna Polisi Usalama Barabarani Tanzania Wilbard Mtafungwa amesema katika kudhibiti ajali za barabarani ni vyema kuwepo kwa kipima mwendo ambacho kitawabaini wanaoendesha mwendo kasi pamoja na askari kuendelea kusimamia nidhamu na maadili ya kazi zao.
Ili askari wa usalama barabarani aweze kusimamia sheria vizuri, alama za barabarani ziwepo, kwa sababu alama za barabarani ndio mawasiliano pekee kati ya dereva na barabara. Alama zenyewe ninazosema ni pamoja na hizi alama za speed limit. Alama nyingine za muhimu kabisa ni alama za waenda kwa miguu. Kwa hiyo taasisi kama hizo ni lazima zihakikishe kwamba kila mara zile alama zinakuwepo.
Naye mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria Tanzania Hassan Mchanjama amesema chama hicho kimeundwa kwa lengo la kusimamia haki za abiria wa nchi kavu na baharini.
Shirika hili au taasisi ya CHAKUA imesajiliwa kutetea haki za abiria. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ni kwamba tutafuatilia kila haki ya abiria yoyote kuhakikisha kwamba anapatikana, lakini pia tutatoa elimu, lakini sio tu usafiri wa majini, hata usafiri wa barabara.
Kikao kazi cha wadau wa usafiri kimewashirikisha wadau kutoka Zanzibar na Tanzania bara kina lengo la kutoa huduma bora za usafiri na usafirishaji. Nikiripoti ni Asma Naim wa ZBC.